How about you? I hope you're doing fine. Kwa hiyo leo nilikuwa nataka niwaonyeshe kitu kimoja hivi. Kuna siku niliweka hapa kuhusiana na kozi eti kozi tena. Niliweka hapa kuhusiana na video ilikuwa inaelezea kuhusiana na uwe makini kipindi ambapo labda unatoa hela kutoka benki au kutoka kwenye ATM ukiwa kwenye ATM ya benki yoyote ile, mimi si nani benki. Kwa hiyo hizi ni bank charges kama zinavyoonekana hapa za CRDB. Kuna baadhi ya vitu fulani vinataka ni waonyeshe jinsi gani ambavyo vipo na you have to be very careful. Kwa nini nasafanya hivi? Hii ni kwa sababu ya naelekeza mara nyingi kuhusiana na uwekezaji, kuhusiana na mambo ya uwekezaji na nini na nini. Kwa tunajifunza hapo baadhi ya vitu vichache ambavyo tunaweza tukavifanya katika maisha yetu. Na kwa hiyo kitu cha kwanza, hii ni minimum disclosure of bank fees and charges. Ni ile nani unatoa vile kwa mwaka 2023 vile vitu ambavyo unatakiwa uvijue wanatoa benki mara nyingi sana. Kwa hiyo kitu cha kwanza kama ukiangalia hapa, hebu ni vizumu hapa vizuri. Na hisi hapa wote mnaweza mkaona. Hizi ni account. Hapa kuna account. Hazijaanzia hapa guys, zimeanzia huku. Kwa hiyo mimi ninachofanya zimeanzia huku. Hii ndio sehemu ya kwanza. Lakini ninachofanya, kulikuwa na vitu nilikuwa nataka niwaonyeshe watu hapa kwanza kabla hivyo vitu vingine vyote. Nilikuwa nataka nitoe pesa kutoka kwenye application alafu nitume kwenda kwenye network zingine. Sawa? Kwa hiyo kwa mfano kama hapa ukiangalia vizuri items transaction kuna ATM cash withdrawals. CRDB ATMs ambazo mtu mwenye kadi, alafu kuna electronics banking. Maana yake electronics banking hapa ndo tunakuja kwenye zile app, kwenye application. Sawa? Internet banking, kuna sim banking pamoja na transfer to mobile networks. Kwa hiyo hii ndio sehemu ambayo mimi nilikuwa nahitaji, na nilikuwa nahitaji kwa sababu gani? Kulikuwa na baadhi ya vitu nilikuwa nataka nivifanye. Kwa hiyo hapa tunaweza tukaangalia, na huku kuna TZ shillings pamoja na euro pamoja na British pound. Haya, tunaangalia hapa. Kwa hiyo ukiangalia katika sehemu ya kwanza niseme ATM cash withdrawals. Kutoka dola elfu, hii ni dola shilingi 5,000 mpaka 100,000, kuna 101,000 mpaka 200,000, 201,000 mpaka 600,000 to other local account. Kwa hiyo ukitoa 5,000 mpaka 10,000 ujue kabisa utakatwa shilingi ngapi? 1,300. Hapa nahisi zile government levy zimetolewa kwa hivi vitu huku, hiki na hiki na hiki zinakuwa hazi apply, not applied au not applicable au not available, ndio hayo maneno maana yake. Kwa hiyo katika GDP British pound pamoja na nini hivi, hizi transactions za 200,000 mpaka 600,000 huku hazijaonekana, lakini sisi ni yetu sio huko, sisi ni yetu ni hii hapa ambayo ni tutaendelea kwenye kwa upande wa pili, lakini mimi nataka nionyeshe sehemu hii tu. Kwa hiyo ukiangalia kuanzia 100,000 mpaka 200,000 unakatwa 1,500, unakatwa 1,500. Hizo 200,000 mpaka laki ngapi unakatwa 1,700, na and then ukiangalia other local banks kuna transaction. Kwa hiyo wewe kwa mfano siku hiyo umekaa akaunti ya CRDB labda mfano tu ime nani ime labda ATM imesumbua pesa hazitoki, and then kutoka pale ulipo mpaka kwenda kwenye ATM nyingine ni mbali. Ukienda kutoka kwenye akaunti nyingi kwenye benki nyingine yoyote utakatwa 4,500, 4,500, 4,720. Kwa hiyo inabidi uweke kichwani. Kwa hiyo kuanzia 200,000 mpaka 600,000 unakatwa 1,700. Kuanzia 100,000 mpaka 200,000 unakatwa 1,500, and then 5,000 mpaka 100,000 unakatwa elfu moja mia ngapi? Kwa hiyo hata kama ukifanya mara mbili, kwa mfano kama unataka kutoa 100,000 ukaitoa 100,000 ukapata 200,000 tena kwa mara mbili inakuwa 2,600. Kwa hiyo itakuwa ni ghali zaidi, bora utoe 2,000. Ukitaka hata kutoa laki, yes, kwa hiyo utoe katika hizo jinsi zilivyo.
ATM huwa wanasema wanatoa mwisho 200,000, lakini hapa nimeona mpaka 600,000. Kwa hiyo inawezekana sasa hizo utakuwa umeongeza. Kuna mtu aliniambia mpaka milioni, I don't know. Hapa haionekana lakini. Kwa hiyo sehemu nyingine, other banks ATM outside the country. Kwa hiyo sehemu zingine kama nje ya nchi, maana yake utakatwa shilingi 10,000 and then na 1%. Kwa hiyo kama ukiwa na akaunti ya bank ya CRDB hiyo, jua kabisa ukiwa nje ya nchi utakatwa shilingi 10,000 pamoja na 100% ya amount ya hiyo hela ambayo utakayotoa. Kama utatoa milioni 10, kwa utapigwa na 1% ya milioni 10. Kwa maelezo ya hapa jinsi yalivyoonekana. Kwa hiyo inawezekana ikawa 1% ya kitu, lakini mara nyingi inakuwa 1% ya nini? 1% ya iko kiwango ambacho umekipata. Tukija huku kwenye USD na nini, umeona huku kwa ndani, hawa wenye hii amount zao ni equivalent na hizi zinafanana, lakini hawa hawatoi hii, manake hawatoi na hii hapa hawatoi, lakini kwenye nje, kwa sababu ni nje, ni zinafanana. Na hizi tunaelewana hapo. Guys, kama tutahitaji nitakuja kuitoa tena kwa mara ya pili kwenye nani hili huku, hii sehemu ya kwanza tutakuja kuelezea. Haya, electronic banking. Kwa hiyo nilikuwa nataka niseme hivi ili mradi huku tukiwa tunaendelea watu wote waweze kuelewa kitu gani ambacho namaanisha. Haya, turudi hapa kwenye electronics banking. Na hisi mtakuwa mnaona vizuri tu japokuwa maneno yapo mbali. Kwa hiyo internet banking yenyewe ukiwa unatumia ile internet banking, balance ni free. Kutransfer fund ndani ya CRDB, maana kutoka kwenye akaunti moja kwenda akaunti nyingine bure. Hizi huku. Statement nayo bure. Statement hii nilishai kukatwa ila, lakini kwenye mambo ya internet, sio kwenye counter. Counter nilikatwa, kuna siku nilikatwa 11,000 nakumbuka, iliniuma kweli. Yaani kuona angalia statement tu nilikatwa 11,000. Bills payment ni 590. Kwa hiyo kwa mfano kama unatumia internet banking ukalipia kitu unakatwa 590, hiyo ndo fee ambayo ipo. Sim banking. Kwa hiyo hapa sim banking hapa inamaanisha either unatumia app au unatumia mara nyingi lakini kwenye app, sim banking kwenye app nahisi. Lakini sim banking sio application tupu, hata ukiwa unatumia ile ya kwenye SMS nayo inamaanisha sim banking. Haya, tuje kuangalia balance inquiry kwenye app ni bure, lakini kama unatumia nani yako ni ya USSD, maana yake utakatwa shilingi 400. Hizo hapo inaonyesha 400, hiyo hapo inaonekana. Transfer to own account, kwa ukiwa unajitumia mwenyewe, labda una account zaidi ya moja ni bure. Hizi maana zote ni free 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 mpaka free mpaka hapa. Okay, hapa bure mpaka hapo. Transfer to third party account, account nyingine nao ni bure, lakini as long as ni CRDB humo ndani. Main statement USSD, kwa hiyo ukiwa unahitaji statement fupi per transaction per statement unakatwa 400, lakini hawa wanaonekana kwa yeye kama inavyoonekana hapa, inaonekana USSD wanamaanisha ni zile akaunti zenye hiyo kitu. Hebu ngoja tuangalie huku hizi, tuje tukachanganya. Hebu tuangalie akaunti hizi. Umeona, kwa wale wenye USD, Euro pamoja GBP, hizi huduma hazi apply. Hii hapa not applicable, hazipo hizi huduma hazipo. Kwa hiyo kwa ule ambaye yupo nayo akafanikiwa kuifanya nayo, akitaka kuangalia statement tu anakatwa 450. Nakumbuka kama huko aliangalia balance na anakatwa 400. Okay. Kutop up ukiwa unaweka transaction bure, uki bills payment bure. Kwa hiyo kwenye mule mule kwenye application yetu au application hii ya CRDB banking, hizo zote ni bure. Kwa hiyo hapa tunakuja namba 3, transfer to mobile networks. Kwa hiyo hii ndio sehemu ambayo mimi nilikuwa nahitaji siku ile, ndio nikaitafuta mpaka nikaja kuipata.
Hapa naelezea watu. Guys, mimi sio mfanyakazi wa hii benki. Kwa hiyo nitaonyesha kulingana na maelezo yalivyo na kulingana na uelewa wangu. Kwa hiyo kama kuna sehemu yoyote ambayo nimekosea kuelewesha, kama wewe unahusika na hii sehemu, unaweza ukatuma comment hapo chini kwamba bwana, kuna sehemu hiyo umeelezea sio sahihi, tutatengeneza video vingine ili kuelewesha watu kuhusiana na hizi sehemu hizi nani. Manake hii naelewesha kulingana na mimi, sio mfanyakazi guys. Kwa hiyo msije mkani hold account, bwana wewe umetuelezea hiyo sio uongo sio nini. No, no, no. Ukihitaji maelezo mazuri nenda kwenye matawi yao, nenda kwenye benki zao, makao makuu hapo watakuelewesha. Kwa hiyo transfer to mobile networks. Kwa hiyo hii ni kutuma kwenda kwenye mitandao. Hapa tunamaanisha mitandao hii ambayo tunaitumia. Sawa, kutoka 0 mpaka 999 unakatwa 500. You have to be very careful. Shilingi 10,000 mpaka 19,000, karibia 20,000 unakatwa shilingi 2,000. Kwa hiyo ukiingia 30,000 tu mpaka 49,000 unakatwa 2,600. Angalia hizi hela guys, ili usije ukajiingiza chaka. Kama kuna ATM sehemu, bora uende kutoa kwenye ATM kuliko kutoa kwenye mobile networks, kwa sababu hapa maana yake bora wewe unamlipa mtu hii hela, sio umetoa kwenye mobile network ya umetoa kwenye sim banking, umeingia kwenye mobile network afu unaenda kutoa kwa wakala wa M-Pesa au Tigo Pesa, utalipia price kubwa sana. Mimi nishaifanya hii, ndio maana naona nawaambia guys, hiki kitu you have to be very careful. Ndio maana nimekitoa hapa kwa sababu najua kuna watu wengi huwa wanajichanganya, wanafanya hiyo michezo, mtu anatoa hela yake kwenye application anajitumia kwenye simu and then anaenda kutoa kwa wakala, inakula kwako. Maana yake utakuwa unakatwa zaidi ya mara mbili, wakati ukitoa kwenye ATM ndani zake hazizidi hata shilingi 2,000. Umeona? Kwa hiyo angalia, kwa mfano kwa watu wengi miamala mingi, tuchukulie hii ya 100,000. Tuchukulie hii 100,000 ambayo watu miamala mingi wanaifanya. Cheki hiyo 100,000. 100,000 unakatwa 6,700. Guys, 100,000 mpaka 200,000 ambao miamala mingi watu huwa wanacheza hapo kwenye 100,000. Unakatwa 6,000 mpaka 6,700. Ukicheza kwenye 50,000 mpaka 99,000 unakatwa 5,000. Ukicheza 30,000 mpaka 49 unakatwa 3,800. Yaani wewe ukianzia kutoa 10,000 tu unakatwa 2,000, ambayo ukija huku, yani ukitoa 10,000 tu, wewe jifikirie hapa kutoa 10,000 tu hii hapa. Umeona hii 10,000 kutoa tu unakatwa wewe kuanzia 2,000, wakati ukija huku kwenye ATM cards hizi hapa kama tumeziona, ilikuwa wewe 100,000 mpaka 200,000 unakatwa tu 1,500. 200,000 mpaka 600,000 unakatwa 1,700, which is crazy. This is crazy guys. Na hisi mnaona hapo jinsi ilivyo. 200,000 mpaka 600,000 unakatwa 1,700. Umeona? Ukitoa kwenye benki zingine ndo unakatwa hii hapa 4,700. Akaunti nyingine za nje huko ukiwa na akaunti unakatwa shilingi 10,000 na 1% ile amount ambayo unatoa. Guys, kama kutakuwa na maelezo mengine mtanipatia. Mimi sio mfanyakazi wa CRDB, natoa maelezo kulingana na nilivyoelewa. Kwa hiyo hivi ndivyo inavyofanya. Kwa hiyo wewe ukiwa unatoa kwenye ATM una afadhali kuliko mtu ambaye anatoa kwenye simu yake anamtumia mtu mwingine kutoka kwenye ATM, kwenye sim banking, and then anakutana na hili balaa. Huku mwisho unapokatwa 1,700, lakini huku ukiwa na shilingi 10,000 tu guys, yani hii ndio sehemu ambayo nilikuwa naitaka niangalie, manake inawaumiza watu wengi. Imagine unatoa 500,000 unakatwa zaidi ya shilingi 10,000, wakati kule unakatwa 1,700. Umeona? Hii hapa 500,000 unakatwa 10,000, wakati huku 200,000 mpaka laki ngapi unakatwa 1,700. Kwa hiyo you have to be very careful. Ukiwa unaenda kutoa, jaribu kuwa makini. Kama unafanya hizi transaction, jaribu kuwa makini. Ukitoa milioni 1 and above, ukiwa unamtumia mtu, ukimtumia mtu kwenye simu, maana yake unakata shilingi 11,800. Kwa hiyo guys, kama unaona upo willing kutoa hiyo haina shida, lakini ukitoa kwenye, uwe na sababu maalum ambayo itakufanya uweze kufanya hivyo vitu vingine. Kwa hiyo hapo outward transfer inayo na 11,800, inward transfer ni free JC. Kwa hiyo hapo kuna mambo ya loans. Kikubwa guys, nilikuwa nataka niangalie hiyo sehemu, manake hiyo sehemu mimi mwenyewe ilinitatiza. Manake nilikuwa naangalia nataka nione Kiasi gani ambacho natoa, na nilitoa in short, na it was ugly, ugly, very ugly. Umeona personal loan first application kwa wale watu wa mikopo, ukiona unataka kuna nini kuchukua mkopo wa kwanza na application yako una hiyo 2% ya all amount. Refinancing wale watu wanaona nini wana top up hiyo 2% tena. SME, MSE, agri loan first application. Hizi agri loan unajua agro business wale watu wa kilimo wanakuwa na nani ndogo sana, wanapewa asilimia 1.77. Kwa watu wa corporate secure wanapigwa asilimia 0.5. Secured by other legal mortgage. Mambo ya mortgage haya. New loan ni hii hapa, renewal 1.4 inapungua. Restructuring kama unahitaji afu unataka kubadilisha. Enhancement, uwezeshwaji, jijenge 1% minimum 100,000 mpaka maximum 1,000,000. Okay. Unpaid loan installment kwa wale ambao hawalipi wanapigwa hii penalty ya 4% kama watu wa nani zamani. Deposit rate, deposit up to 1 billion kwa wale watu ambao wanaweka kwa miezi 3 deposit rate. Hizi deposit rate ndio zile ambazo wanapewa kwa nani? Okay, haina shida, nitakuja kuulizia hizi deposit rate. Sijaziangalia vizuri na nikajua hizi asilimia zinahusika na nini. Hapa kuna 1 billion miezi 3, miezi 6, miezi 9, miezi 12, miezi 24, miezi 36. Sijajua hizi asilimia zinahusika na nini, maana yake naona asilimia kubwa. Wengine wao wanasema lakini haijaandikwa kama ni fixed deposit. Kwa sijajua inahusika na nini sana sana. Tutakuja kwenda kuulizia. Okay, lakini guys, kikubwa ambacho nilikuwa nataka niwaelezee ilikuwa ni hii ya kutransfer kutoka kwenye kwenda kutoka kwenye mobile kwenda kwenye hizo mitandao ya simu ambayo inaumiza sana. Hizi zingine nitaenda kuulizia maelezo zaidi ili waniwezeshe. Prime lending, mambo ya hii hapa asilimia nani, lending rate yao watu wa mikopo. Naona asilimia yao ni ya 13, yes. Kwa nakopesha. Foreign fund transfer, bank share excluding overseas charges, estimated overseas bank charges. Hebu ngoja tuangalie. Okay. Kwa hiyo nilikuwa nataka kufanya, kulikuwa na ile fulani nilikuwa nataka niipokee. Hebu niangalie hapa, overseas bank charge, huku freight rate ya dola 30, rate USD 55. Okay, haina shida. Tutakuja kuzicheck hizi baadaye. Kwa guys, kikubwa nilikuwa nataka nielezee hiki. Kama mtahitaji part nyingine tutakuja kuangalia kuhusiana na huku mwanzoni, na nitaenda kuwauliza jinsi gani ninafanya kazi. Nitaulizia hii yote afu nitakuja kuelewesha kitu gani ambacho kipo. Kama tunahitaji tutakuja kueleweshana zaidi, na kuna baadhi vitu vingine hapa sijavielewa, kwa nitaweza kuwauliza wao wenyewe watanielewesha hivi vitu, na mimi nitakuja kuelewesheni. Kama umeona maelezo yangu bado hayajakunufaisha, unaweza kuenda kwenye account, kwenye benki, kwenye matawi yao ukaenda kuulizia. Kikubwa sana nilikuwa nataka nieleweshe kuhusiana na makosa ambayo watu wengi tunayafanya kwenye kutoa pesa kwenye kutransfer, kumtumia mtu pesa, pamoja na humu sijaona zile za nani za mawakala. Kuna tungeangalia zile za mawakala. Wewe unakuta mtu anamtumia mtu kwenye simu and then anaenda kutoa kwa wakala. Kwa hiyo unapigwa hii afu unaenda kupigwa na ya kwa wakala tena. Wakati muda huo ulikuwa na uwezo kwenda kutoa ATM wakati hela ndogo kama hiyo hapo inavyoonekana. Okay guys, have a nice day.